Haleluya. Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Milele amina.
Kila ambaye aliingia kwa hii mkutano tangu tulianza, Bwana aendelee kupigania maisha yako. Bwana kubariki.
Amina.
Unaona hao wa football hao wanafanyaka kabumbu, hao wanacheza match, banakuwa na bafana yao.
Ndio.
Wow! Ah! Furaha utuye inatoka wapi? Kama inakuwaka inspiration ya mademo. Me unaona wakati mtu anafika kuabudu Mungu wake ama kumrudishia Mungu wake utukufu, wengine wanacheza, yeye anafunga mikono. Sasa utachezeaka wapi kama hauwezi cheza wakati wako wanamsifu Mungu aliyekuumba? Utafurahiaka wapi tena kama we hauwezi furahi wakati muumba wako anaabudiwa wala anasifiwa? Mungu atusamehe sana.
Amina.
Wala wengine walicheza, wanaruka, wanaruka. Mwingine yuko tu anaangalia tu. Angalisho na ile jambo, ile ni magonjwa ya mapepo. Haikwake hekima ile wakati yuko na sifu Mungu, wewe ufunge mikono wala usimame. Lakini Roho wa Mungu akutafute leo, akujaze furaha leo, na wao kuwe na hii tabia yenye kwa watu wa Mungu.
Amina. Amen.
Basi tunaenda katika injili yetu. Tunakumbuka kwamba teme yetu ilikuwa nasema amri za Mungu na desturi za watu. Leo tunaenda malizia na enlèvement, kunyakuliwa kwa kanisa. Yaani kama unaona Yesu ana watu duniani wanamsifu, wanamuhubiri, wanamtolea sadaka, wanafanya kila jitihada zinazohitajika. Nini kabisa lengo la watu kufanya mambo haya yote? Nini lengo la kufanya gharama hii yote? Hawa watu wanachunga kunyakuliwa kwa kanisa. Ndiyo kazi inawasukuma wafanye ile huduma bila kuchoka. Na ndiyo maana kwa siku ya leo tutagusia kunyakuliwa kwa kanisa. Na kwa kugusia kunyakuliwa kwa kanisa tutaenda pole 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 pole. Unajua sisi tuko na ile karama Mungu alitupa ya walimu. Haiko kuruka tu pa, hapana, ni kufuata pole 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 pole. Najua uo na bike yako na kikaratasi yako utatufuata tu vizuri katika maandalizi ya mafundisho, na Mungu atakujalia neema ya kitu ambacho kilituma hii mkutano inafanyika.
Amen.
Nadhani nilisha jipresente tangu mkutano ianze, na nilisema siko célibataire, na waza mfupa wangu iko pale. Nilisha presente bachungaji yetu ya Église de la Mission Évangélique à toutes les Nations. Tuko hapa na secrétaire ndio mwenye anaangalia communauté, mu secrétariat anaangalia administration ya MN. Karibu mzee Roger Kafuru. Karibu. Yesu akubariki. Ule ndio secrétaire wetu wa Église de la Mission. Tuko na coordinateur ambaye anaitwa Mzee Masirika Chimole Joseph. Unaweza tupepea mkutano na Yesu akubariki. Ni wengi. Kuko visi wake ni Pasteur Hilaire. Tuko hapa na bapasteur yetu ya communauté bote biko hapa na wengine hawako hapa kwa sababu hatungilitosha wa Misisi mpaka afike hapa, Kalima mpaka afike hapa, Manono mpaka afike hapa, Salamabila mpaka afike hapa, wa Burundi mpaka afike hapa, wa Uganda, tuko wengi. Yaani nasema tu wachungaji karibu na Mungu awabariki. Tunamwona mzee Marte pale ni pastor wetu. Mungu akubariki, ile ndio umoja. Tunamwona pastor mwingine pale nyuma ya mzee Marte, pastor nani? Lubula.
Wa Lubunga, karibu na Bwana kubariki. Na Polo, hawa wote ni ndugu zetu kabisa kabisa kabisa. Hawa haiko mbali kabisa na sisi, na ndio maana wanasogelea hapa. Kila mtu aliyesogelea kwa hii mkutano, Yesu anasema asiye juu yetu ni karibu na sisi. Yaani mkiona mtu anakusogelea maana yake anakupenda. Sema kwanza amena.
Amen.
Hii mkutano haikuwa ya ubaguzi, tulituma ma invitation mahali na mahali na zilienda. Na mie sikutanipa invitation vile na répondre na mimi nda répondre. Sasa hapana, haende yake, mimi naendaka. Nikikuita na kuya na mie siku nafanya mkutano unaniita na mie utaniona. Haleluya.
Amina.
Sawa. Wapendwa, tunakuwa na andiko ambalo tutajifunza 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 2. Ndio kwenye somo letu pale. Watesalonika wa pili,
Watesalonika wa pili sura 2 mstari wake wa pili.
ndio ubarikiwe.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Musifadhaishwe upesi katika mawazo yenu, wala musihangaike kwa roho,
Msifadhaishwe upesi katika mawazo yenu, wala msihangaike katika roho, wala kwa neno,
wala kwa neno, wala kwa barua inavyozaniwa kutoka kwetu,
wala kwa barua ilivyozaniwa kutoka kwetu.
ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kufika.
Sababu watu wanawahubiri kuwa siku ya Bwana imekwisha kufika.
Mtu asiwadanganye nyinyi kwa njia yoyote,
Mtu asiwadanganye ninyi kwa njia yoyote,
maana siku ile itakuja ila maasi yale yafike mbele,
ila maasi yale yafike mbele,
na mtu yule kuasi akafunuliwa,
na mtu yule wa kuasi, mtu yule wa kuasi, mtu yule wa kuasi, tena narudilia, mtu yule wa kuasi atafunuliwa.
mwana wa uharibifu,
Ni mtoto wa uharibifu.
yanayezuiza na kujionyesha mwenyewe juu ya yote yanayoitwa Mungu
Aseme huyu anajionyesha na anaendelea kuambia watu kwamba yeye ndiye Mungu, na anasema ataabudiwe
au kuabudiwa, hata kuketi ndani ya hekalu la Mungu,
na ataenda kuikala katika hekalu la Mungu,
akijionyesha mwenyewe kama yeye ndiye Mungu.
na ataambia watu kama mie njo Mungu.
Hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi,
Meza mate tunaikala wapendwa. Mungu Baba yetu mwenye nguvu na mamlaka yote, ulisema ni nyepesi zaidi kwa mbingu na nchi kutoweka kuliko nukta moja Torati kuanguka. Yodi wala nukta haitapita mpaka yote yatimie. Tunahitaji kuona presence yako kupitia nguvu ya neno lako likituletea nuru. Nionekane speaker, mnenaji aonekane Roho Mtakatifu. Unijalie neema Kristo, niseme sawasawa na kusudi la Roho Mtakatifu. Vita na mashambulizi ya ulimwengu wa kichawi na mapepo nakemea katika jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Vol de message, vol d'idée, tunakemea katika jina la Yesu. Pepo zote za distraction, za kubloke masikio na zamiri, neno lako lisiingie, naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tawala mkutano sawa sawa na mpango wako. Leo tunaenda fikia ukomo wa siku tulikuwa hapa. Onekana na ulete nguvu katika watu wako na uwezo tofauti na kawaida. Kristo tunaomba, amen. Amen. Ni barua ya Mtume Paulo. Elewa kwamba Paulo ni mtume kwetu sisi mataifa, na ndiye ambaye alijaliwa neema kubwa sana kuliko mitume wengine kuhubiri injili kwetu sisi mataifa. Paulo ni mtume wetu sisi mataifa, kwa sababu maagano ni mawili. Unaposoma Galatia sura 2 na mstari wa 8 inasema nini?
Wagalatia 2:8.
Ubarikiwe.
Kwa maana yeye aliyewezesha Petro kwa utume waliotahiriwa
Aliyemwezesha Petro kwa utume ya wale waliotahiriwa
ndiye ambaye aliniwezesha mimi taifa.
ndiye aliniwezesha mimi Paulo kwenda kwa mataifa.
Tena wakisha kujua neema niliyopewa,
Tena wakati walipojua neema niliyopewa,
Yakobo na Kefa na Yohane waliohesabiwa kuwa kama nguzo,
Yakobo na Kefa na Yohana waliohesabiwa kama nguzo.
Wakanipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa ushirika, ili sisi twende kwa mataifa, nao waende kwa watu wa tohara.
Nini? Sisi twende kwa mataifa, nao waende kwa watu wa tohara. Amen.
Amen.
Yaani maagano ni mawili, Petro kwa wanaotahiriwa na Apolo kwa wasiotahiriwa. Yaani mwalimu wa Wayahudi ni Petro. Mwalimu wetu sisi mataifa aliyetumwa na Mungu kwa mataifa ni Paulo. Na ndiyo maana alihubiri Asia yote nzima kwa kuigeuza kwa Mungu. Lakini alitaka tumia akili yake ahubiri injili kwa ndugu zake Wayahudi, lakini hawakumsikia kwa sababu Mungu hakumtuma huko. Na ndiyo aliwaambia hivi, mnakataa injili yangu, mnafanya vizuri kwa sababu Roho Mtakatifu alinituma kwa mataifa na ninageukia watu wa mataifa. Unaposoma injili ya Paulo ni injili yetu sisi mataifa. Hakupewa injili kwa Wayahudi. Soma Matendo ya Mitume 13:46.
Matendo ya Mitume 13:46. Paulo na Barnaba walisema pasipo oga, ilikuwa lazima neno la Mungu liambiwe kwenu kwanza,
Walisema pasipo oga, ilikuwa lazima nyie Wayahudi njoo neno liambiwe kwenu kwanza,
lakini kwa sababu mumelisukuma mbali
lakini mnaona aliwafai mnalisukumia mbali
na kujihesabu wenyewe kuwa wasiostahili wa uzima wa milele,
na mnajihesabu wenyewe kuwa wasiostahili wa uzima wa milele.
tazameni tumegeuka kwa mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa na Bwana.
Ndivyo kumbi Mungu hakubatuma kwa Bayahudi, na ndiyo maana Bayahudi hawakumsikia Paulo, olie basikia injili yake bakamupiga. Twende.
Kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa na Bwana.
Ndivyo tulivyoagizwa na Bwana.
Nimekuweka uwe nuru ya mataifa,
Nimekuweka wewe Paulo kuwa nuru kwa mataifa,
upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
utakuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Na wakati mataifa waliposikia maneno
Wakati mataifa waliposikia maneno haya wakafurahi,
wakafurahi, wakatukuza neno la Bwana, na wale waliokuwa wamekusudiwa kwa uzima wa milele wakaamini.
wakatukuza neno la Bwana, wakafanya nini? Wakaamini. Amena.
Amina.
Nakwambia Mungu akikutuma hakuna kenye kinaweza shindikana. Lakini ukijituma utakuwa tu uko na force, uko na jikaza, lakini hakuna vyenye vitafanyika. Lakini Mungu yeye akikutuma, yeye akileta vision, analetaka na provision. Njoo Mungu ule. Lakini wewe ukijituma wewe mwenyewe hawezi faulu mkila kenye utafanya, maana ulijituma mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Sasa Wayahudi walikataa, hawawezi kumsikia kwa sababu hakutumwa kwa Wayahudi, alitumwa kwa mataifa. Tunaendelea na somo. Kitabu ya Watesalonika wa pili sura 2 na mstari wa 2. Mtume Paulo anapenda kufundisha habari za kurudi kwa Kristo mara ya pili. Lakini baada yeye kuandika hii barua, kulionekana Paulo bandia akajipatia jina ya Paulo, akademantire mafundisho Paulo alikuwa alishahubiri. Paulo kusikia na alishakuwa katika mji wa Efeso, akaandika tena naye akademantire Paulo bandia. Ndio maana ya hii barua unasikia anasoma pale. Rudia tena.
2:2 wa Tesalonika wa pili.
Ndio,
Musitetemeshe upesi, hata kupotewa na akili, wala musishutushwe sababu ya ufunuo fulani au neno au barua vinavyozaniwa kutoka kwetu, na kusema ya kwamba siku ya Bwana ni karibu.
musitetemeshe upesi, hata musipoteze akili, wala musishitushwe. Twende. Twende. Na kuambia kama siku ya Bwana ilishafika,
Mtu yeyote asiwapotoshe nyinyi kwa njia yoyote,
mtu yeyote asiwapotoshe ninyi kwa njia yoyote.
maana ni sherti uje kwanza uasi ule wa dini.
Unaona huyu sasa ndio anasema mzuri. Roma huyu. Hii Biblia ni tafsiri ya Emmanuel Kataliko. Yeye anasema mtu asiwapotoshe ninyi kwa njia yoyote, maana ile siku haijafika. Lakini alama ya ile siku kufika, sharti kwanza Uje uasi ule wa dini. Yaani inaomba kwanza dini, rudia wasikie tena vizuri.
Mtu yeyote asipotoshe nyinyi kwa njia yoyote, maana ni sharti uje kwanza uasi ule wa dini,
Sharti kwanza uje ule uasi wa dini,
tena afunuliwe yule mtu wa upotevu,
tena atafunuliwa ule mtu. Yaani mnyama ni mtu, na Paulo anasema ni mtu wa upotevu.
yule mwana wa upotevu, yule mshindani mwenye kujinyanyua juu ya kila kitu kinachoitwa Mungu
Yule mwana wa upotevu anajinyanyua juu ya kile kitu kinachoitwa Mungu au chenye kuabudiwa.
au chenye kuabudiwa, hata aende kuketi yeye mwenyewe katika hekalu la Mungu
Atajiingiza mwekalu la Mungu,
na kujitangaza ya kama ni Mungu.
yeye peke atasema yeye ndio Mungu. Yaani hii barua Paulo alikuwa anaandika juu ya jadali mnyama, namna jinsi angali atasimama katika dunia, lakini alama za kusimama kwake hazijafika. Lakini Paulo bandia akasema ile siku ilishafika. Paulo naye akasema bongo ile, mtu asiwapotoshe ninyi katika neno au katika mawazo yenu, maana siku ile haitafika ila maasi ya dini ifike, na mtu yule wa kuasi afunuliwe, mwana wa uharibifu. Ndio habari zenye tunaenda nazo sai, kujua mwana wa uharibifu, mtu yule wa kuasi ni nani? Kwa sababu hii ni injili ambayo tuko tunaihubiri, lakini watu hawatuelewi kwa nini tunahubiri injili ya mwisho wa dunia. Unajua mwisho unaanza ni pale Yoeli alikuwa ametabiri, amesema na itakuwa siku ile ya mwisho, njo siku ya Pentekoste, siku ya mwisho ikaanza. Soma Yoeli.
Inashuhudia inasema hivi, Matendo ya Mitume 2:14.
Ndiyo. Twende.
Na wakati Petro aliposimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, nyinyi wanaume wa Yudea na nyinyi wote mnaokaa katika Yerusalema, neno hili lijulikane kwenu, msikilize maneno yangu, kwani watu hawalewi kama mnavyozania, kwa sababu ni saa 3 ya mchana.
Ndiyo. Akawaambia. Naam. Malizia. Twende. Sawa. Okay. Ni saa 3 ya mchana.
Lakini neno hili ndilo lililosemwa na nabii Yoeli, itakuwa katika siku za mwisho, Mungu amesema, nitamwanga roho yangu juu ya watu wote, nao wana wenu na binti zenu watatabiri.
Yoeli alisema nini? Sawa. Inatosha. Siku ya mwisho ilianza siku ya Pentecost. Siku ya mwisho ikaanza. Kuendelea kwanza mpaka kizazi na vizazi, tuko msiku ya mwisho. Yaani siku mitume walipata Roho Mtakatifu, siku ya mwisho ikaanza na tunaendelea nayo. Hatujue siku sasa ile ya baragumu kulia ni siku gani, lakini kuanza kwa siku ya mwisho ilitabiriwa na Yoeli kwamba ni siku watapata Roho Mtakatifu, siku ya mwisho inaanza. Na mpaka hivi tunaendelea na siku ya mwisho. Sasa Paulo kwa kuhubiri kuhusu huyu jadali, huyu mnyama, yeye anaonyesha kwamba huyu mnyama atasimama, lakini kusimama kwake kunahitaji dalili fulani fulani. Kwanza sharti uje uasi wa dini. Sasa dini inakwisha kuasi? Ndiyo, dini imekwisha kuasi, kwa sababu ni unabii ambao ulitabiriwa na mitume, ni unabii yenye litabiriwa na manabii wenyewe. Walitabiri nini? Kamata Timotheo wa pili sura 4 na mstari wake wa 3.
Timotheo wa pili 4:3.
Twende.
Maana wakati utakuja na watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kwa kufuata tamaa zao wenyewe watajipatia walimu wengi kwa kuwa na masikio ya kuwasha, na watageuza masikio yao toka kweli, na watageuka kwa hadithi za uongo.
Na watu na watajipatia na watageuza na kusikiliza, watageuka kwa hadithi za uongo. Ndio muda yenye tuko ndani. Paulo alitabiri ase wakati itafika watu hawatavumilia mafundisho ya kweli, lakini kitawasukuma ni tamaa yao wenyewe, na wale watu watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa watakuwa na masikio ya kuwasha, na watageuza masikio yao toka kweli na kugeukia uongo. Ndio muda tuko ndani. Kama neno linasema sharti uje kwanza uasi ule wa dini. Inaomba, tunaposema dini tunaona njia ambayo watu wanaifuata. Kuna njia mbili, ya kubeba watu uzimani na njia ya kubeba watu upotevuni. Lakini hii njia ambayo imesemeka hapa, uje kwanza uasi wa dini. Dini itaasi namna gani? Dini itaasi kwa sababu sharti afunuliwe kwanza yule mwana wa uasi ambaye tunamtaja katika Ufunuo 13:1. Twende haraka.
Ufunuo 13:1.
Twende.
Nikasimama juu ya mchanga bahari, nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Nikaona mnyama. Aliona mnyama ametokea ndani ya bahari,
mwenye vichwa 7 na pembe 10,
na ule mnyama alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya pembe zake alikuwa na taji 10.
na juu ya pembe zake taji 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru.
Na yule mnyama niliyemwona
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui,
miguu yake alikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na kinywa chake yule joka.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha ufalme na mamlaka nyingi.
Joka yaani shetani, akampa kiti chake cha ufalme na mamlaka nyingi.
Nikaona vichwa vyake,
Nikaona kimoja cha vichwa vyake, kidonda chake cha kufa kikapona.
dunia yote kastaajabu mnyama yule.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
Wakaabudu yule joka kwa sababu alimpa mnyama huyu mamlaka yake.
Watu wakageukia sasa joka, wakaanza kuabudu joka kwa sababu alimpa mnyama huyu mamlaka yake.
Wakaabudu yule nyama wakisema,
Watu wakaanza kumwabudu yule mnyama na kusema,
ni nani anayefanana na nyama huyu?
nani anaweza kufanya vita naye?
Nani anaweza kufanya vita naye?
Naye akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru, akapewa mamlaka.
Na akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru. Akapewa mamlaka kufanya kazi yake miezi 42.
Biblia inatoa kabisa kazi, atapewa mamlaka kufanya kazi yake miezi 42.
Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake na hema yake na wanaokaa mbinguni.
Atafungua kinywa chake, atatukana Mungu, atatukana jina la Mungu na wanaokaa mbinguni. Tena
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda.
sasa huyu mnyama hatafanya vita na wapagani, akafanya vita na watakatifu. Baada ya kufanya nao vita akawashinda.
Akapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na taifa,
Akapewa mamlaka juu ya kabila, lugha, jamaa na taifa.
na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu.
Sasa kenye niko nauliza hii kwa kujiuliza katika hii andiko, na watu wote, inaposema wote seke na mie na wewe, lakini wewe sema mwemie
Mwemie.
na mweweye.
Amina.
Sasa andiko linasema watu wote, inachanga watu wote, hakuna mwe, lakini watu wote. Kama haukese na wewe uko mwabu, hata uko hapa. Twende.
Na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu,
Watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu,
wale majina ya kuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo
na ni wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
aliyechinjwa tangu kuweka misingi ya dunia.
Mtu akiwa na sikio, kama mtu akichukuliwa katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo.
Mtu akiwa na sikio asikie. Kama mtu akichukua katika kifungo, atachukuliwa katika kifungo.
Kama mtu akiwa kwa upanga, atauawa kwa upanga.
Kama mtu akiwa kwa upanga, atauawa kwa upanga.
Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu.
Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu.
Kenye kinahitajika kwenye tunaenda, uvumilivu. Pili, imani ya watakatifu. Yaani vitu vya kukamata na nguvu katika maisha yako we binadamu. Uvumilivu. Pili, imani iliyopewa watakatifu. Sasa tumesikia kwamba Paulo alimtabiri katika Wathesalonike wa pili 2:2. Yohana katika kisanga cha Patmos, yeye kisa mateso ya Waroma wanamtupa katika kisanga cha Patmos, naye anamuona huyu huyu mnyama. Paulo anasema mtu yule wa kuasi akafunuliwa, mwana wa uharibifu, ndio vile yeye anamuita. Lakini Yohana ndani ya Patmos anasema nikasimama juu ya mchanga wa bahari nikaona mnyama ametoka katika bahari. Sasa jambo la kushangaza, Alitoka mubahari. Twende tafsiri ya Biblia, bahari ni nini? Ufunuo 17:15.
Ufunuo 17:15.
Fata tafsiri vizuri.
Akaniambia, yale maji uliyoona pale anapokaa yule kahaba ni watu na makutano na mataifa na lugha.
Yale maji ni watu. Naam. Ile bahari uliona ule mnyama anatoka ndani, haiko bahari. Elewa kwamba ni watu na mataifa na lugha. Ndio lugha ya Biblia ile. Useme atatokea mu bahari. Kwa wajibu ya Biblia, bahari ni watu. Rudia tena baelewa.
Akaniambia, yale maji uliyoyaona pahali anapokaa yule kahaba
Yale maji uliyoyaona pale alipotoka yule kahaba,
ni watu na makutano na mataifa na lugha.
yaani ile bahari ni watu na makutano na mataifa na lugha. Ndio maana ya bahari kwenye ule mnyama alitoka. Alitoka mu watu. Ndio tafsiri ya kwanza hiyo. Tafsiri ya pili, elewa kwamba mnyama ni utawala. Nyama ni utawala. Unaposoma Daniel sura 7 mstari wa 15 anasema na wale wanyama
Nyama wakubwa walio wane ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
ni wafalme wane. Meza mate. Tunarudia huko. Yaani tuelewe kwamba mnyama kwa tafsiri ya Biblia ni falme. Sasa huyu mnyama yeye anatoka mubahari, lakini alionekana ana vichwa 7. Yaani ni ufalme wa mnyama, lakini wako na vichwa 7 na pembe 10. Hata tuende na Biblia. Alikuwa na pembe 10. Pembe 10 maana yake Ufunuo 17 verset 10. Twende haraka.
Na zile pembe 10 ulizoona ni wafalme 10.
12. Pembe 10 uliziona ni wafalme 10 ambao walikuwa bado hawajapewa ufalme. Zile pembe 10 nilishafundisha, muko amo Urusi, muko amo China, muko amo NATO. NATO ndiyo inakamata sasa ile falme 10 yote ambayo itaenda fanya vita na Israeli. Vichwa 7, 17 kenda Ufunuo.
17:9 Ufunuo.
Ndio
Hapa maana yaliyo ya akili,
hapa maneno ya watu ambao wana akili.
vile vichwa 7
Elewa sasa vile vichwa 7
ni milima 7 anayokalia mwanamke huyu,
iko sept grande puissance yenye ule mwanamke anaikalia.
na wafalme ni 7.
Falme 7 tulikwambia hivi, mtu asidementir mafundisho hii, umulombe naye andiko kwa kudementire hii mafundisho tuko tunafundisha. Na wewe mwambie, na wewe nipe tafsiri yako kimaandiko, sababu hapa ni maandiko ndio iko natumika. Rudia tena,
Vile vichwa 7 ni milima 7 anayokalia mwanamke huyu, na wafalme ni 7.
ni na wafalme. Kumbe ile vichwa 7 ni wafalme 7. Tulishafundisha na kuma radio tulishafundisha, kumitandao tulishafundisha. Vichwa 7 ni falme 7. Ampiri ya kwanza iko Egypte, iliongozwa na Farao. Njoo wa kwanza kuanzisha elimu duniani. Elimu duniani ilianzia Egypte. Teknolojia ya kwanza mudunia ilianza na Nimrodi. Babeli ya kwanza ilianza na Nimrodi. Wa pili ni Farao Egypte. Njo kunaanzia miungu kule Misri. Njo kuliabudiwa Mungu jua, Mungu nyota na Mungu mwezi ba Egyptien. Kichwa ya pili iko ampire ya Asiri iliongozwa na Senakeribu. Kichwa cha tatu ni Babylon iliongozwa na Nebukadreza. Elewa kwamba hizi falme zote ni mampire zilitumika na shetani. Falme ya Nebukadreza, kama unasoma Danieli sura 3 na mstari wa 16, alisimamisha sanamu, urefu yake ilikuwa na 60 metre, pana yake ilikuwa na 6 metre. Dunia yote ilijisumetre kwa ile sanamu. Kwa ile wakati Shadraki, Meshaki na Abednego tu njo balionekana baopoza ndani ya ile empire, kukatala hawezi kuabudu sanamu Nebukadneza alisimamisha. Kichwa kia ine kina pembe mbili. Pembe mbili inamaanisha puissance mbili, Umedi na Uajemi. Leo tunaita Iraki, iliongozwa na Darius. Kichwa cha tano iko Empire Grèce, iliongozwa na Alexandre le Grand. Alexandre le Grand kwa wakati wake alisimamisha naye Mungu mudunia, bali muita Jupiter, Zeus, baba wa miungu, na dunia yote ilimwabudu. Sasa historia ya Biblia inasema hivi, watano
Watano wamekwisha kuanguka
anakufahamisha kwamba Egypte empire yake ilishapita, empire ya Asiri ilishapita, Babylon empire yake ilishapita, Medo-Perse empire yake ilishapita, Greece empire yake ilishapita, na mmoja
na mmoja yuko
mwenye tuko tunahubiri hapa, huyu mwenye Paulo anasema mwa Tesalonika wa pili 2:2, yeye iko, yeye iko mupreza, na ndiyo maana inaomba kumfunua ili watu wa Mungu kama watapotea wapotee, sababu hawakuwa na muhuri ya Mungu, lakini nao walifunuliwa tu. Paulo anasema mtu yule wa kuasi atafunuliwa, mwana wa uharibifu. Shuka
na mwingine hajakuja bado,
alikuwa yakuja bado, ni kichwa kimoja pembe mbili, Amerika na Angleterre.
na atakapokuja imempasa kukaa wakati kidogo.
Hivi Amerika na Angleterre nao walishajichanga pamoja, hawatafanya wakati mrefu, watafanya ni wakati kidogo, sababu Amerika atajitia pamoja kwenda kumsaidia Israeli, kwa sababu Israeli itainukiwa na falme za mataifa. Njo injili ambayo Paulo alikuwa anapenda kuambia Watesalonika, mtu yule wa kuasi atafunuliwa, mwana wa uharibifu. Sasa kwa wajibu ya maandiko, maandiko inasema, lakini inafunua kwa fumbo. Lakini acha tuangalie. Kama ile Biblia ya Kikatolika.
Ufunuo.
Funuo 13:1.
Shetani anapima ushindi wa Kristo.
Huyu ni shetani mwenyewe anasimama nyuma ya hizi falme. Kazi yake alikuwa akawishe ushindi wa Kristo.
Anapenda kuonesha watu kama si Kristo ndiye Bwana wa uzima wao.
Na atapruve dunia, kuonesha dunia kama Yesu haiko njo Mungu wao,
Kama wanataka kuishi, asema shetani.
asema shetani. Na ukiangalia mafundisho ya leo ya madini iko inakase divinité ya Jésus Christ, inakase baptême ya Jésus Christ. Rudia tena basikie.
Shetani anapima kukawisha ushindi wa Kristo.
Anapenda kuonesha watu kama
Anapenda kuonesha watu kama si Kristo ndiye Bwana wa uzima wao.
mafundisho ni kuficha uungu wa Yesu, kuficha ubatizo wa Yesu, kukataa mafundisho kwamba Yesu ndiye Mungu mkubwa mkombozi. Twende.
Kama unataka kuishi, asema shetani, ni lazima ujitolee mtu na dhamiri kwa bwana mwingine aliye mfalme wa Roma, mwakilishi wa kwanza wa kisiasa.
Asema shetani, ni lazima kwa bwana mwingine. Mwakilishi wa kwanza wa kisiasa, representant wa kwanza wa politiki ni nani?
Iko pape
Alifanya cour penale ni nani?
ni Jean Paul Dembele aende.
Na ndio maana unaona mambo yote ya politiki iko naingia ndani. Na alishaambukizia binti yake Protestant. Ukiona Senko mwenye alitia Senko ni nani?
Yeye ndio
Si ni yeye? Leo ba Protestante nabo biko na yabo. Biko naita nani?
mule mule.
Si mule mule. Mtumishi wa Mungu alipewa misio na Mungu, tena anaanza pewa misio na shetani. Twende.
Mfalme aliyekaza kwa ushupavu amri ile ni Kaisari Domitiano.
Ni Kaisari Domitiano. Wakati Yohana alipoandika kitabu chake cha Ufunuo, Domitiano alikuwa akijizania kuwa Mungu.
Wakati alipoandika kitabu chake cha Ufunuo, Domitiano alikuwa akijizania kuwa Mungu.
Katika barua yake anatia sahihi yake, Bwana na Mungu wetu, au Mwokozi wa dunia, au mwana wa Mungu.
Katika baraka anatia sahihi, Bwana na Mungu wenu, au Mwokozi wa dunia, au mwana wa Mungu.
Niletee kwanza, niletee ile sanamu yangu. Hii ndio mahubiri, sitaachaka kuhubiri, ni kukuambia tu.
Shuka.
Au mwokozi wa dunia, au mwana wa Mungu, akajengesha mahekalu na sanamu zake mahali kote.
akajengesha Leta haraka huku. Roma akuletaka maneno ya Mungu. Sasa tuko tunatia hii asema ana kritike. Ni bongo ni kweli? Munaona amuone? Munaona amuone? Akajengesha mahekalu
na sanamu zake mahali kote,
akatuma watumishi wake katika kila jimbo kuhimiza
kwa ibada za kuabudu sanamu yake.
Wale waliokataa, Wakristo, ugenini, wengine
hasa walihamishwa na waliuawa, na wengine walizuiliwa wasichuuze.
Kama unaona Roma iko kimya na halete vita, hakuna injili. Kama unasikia Roma hafanye vita na madini, madini zishapartenire kwake. Pastere wa kiporo hawezi fundisha hii maneno, hawezi. Hata kwanza niliona mwana aniambia pale ni kuingililiana bwana. Manake batu wapotee na tunajua kweli. Batu wapotee tusibambie kweli. Sasa itakuwa nini Mungu alitutuma? Kama hatutasema kweli juu watu ya Mungu waokolewe, tutakuwa sasa tuko na injili gani? Ni to utabarikiwa. Lazaro alipanda kumkuyu, njoo injili. Twende.
Mnyama wa kwanza ni mwigo mzao wa Kristo.
Huyu mnyama wa kwanza ni mwigo wa mzao wa Kristo.
Ana nguvu, kiti enzi, sawa sawa na mwana kondoo.
cheo, cha uwezo, Yani alijikompare na Yesu.
Maana serikali ya Roma Maana serikali ya Roma
nini? inataka kuwa bwana
wa ulimwengu.
Roma atakuwa Mungu wa hii dunia,
kutisha wote, na kuabudiwa nao.
atatia dunia yote chini Hata leo ukisikia bana kuambia SSC bapasere niko hapa basabau kabambi nilitenga juu kama ninasema bongo munitoshe amo bongo. Mse ule bwana anaenda na ubiri kuma radio lakini anasema kabongo, tunakia dementire ile bongo hapo. Ilakuwa kama Kenza hii niko Mubugavu, siaonaka mtu anasema leo nda dementire ile mafundisho, atoke wapi? Yesu anasema kweli hauwezi itia chini ya kitanda. Bada, so unaona vile tunaijengea itupandishe njo asa kuitia juu ya kinara, hata mwenyeko chini ya kitanda asikie. Njo maana ya hii. Twende.
Maana serikali ya Roma Bwana wa ulimwengu.
inataka kuwa bwana wa ulimwengu. Roma atakuwa Mungu wa hii dunia, na kuabudiwa nao.
kutisha wote Wengi wanamwabudu.
Yani wengi, SSC yote, umoja wa kidini iko inafanya maibada, lakini ibada zenye biko banafanya sio tena ibada za Mungu. Kanisa kwenda kuingia mwekimenisme, kujitia muumoja wa kidini, zile ibada hata mungitoa, hata mungilifanya chochote kile kenye kinataka elekea kumpendeza Mungu, hakifaidie tena kwa Mungu kitu, na mulijiunga na munyama. Hakuna tena kusema kupona ni kutoka. Mebatatoka, shetani iko na dunia hivi kumkono yake. Twende.
Lakini Wakristo walikataa.
Benzetu benye balikuwa na kanisa ya kwanza, bale bakina Petro balikuwa baopoza. Baopoza kunini? Balikuwa baopoza ya mnyama. Balikuwa napinga mafundisho ya huyu mnyama. Yaani msingi wa mafundisho yao ilikuwa kukataa ibada yenye iko kinyume na Mungu. Unajua mtu anaweza kuambia no, kama tu mtu akitembea na utakatifu haibe hazini mbinguni ataenda. Nakwambia hivi tena, narudilia, unaweza kuwa hauibe, unaweza kuwa hauzini, unaweza kuwa hausemee bongo, maana uko mtakatifu wa jamii. Lakini kama haukubahatika imani ya Kristo Yesu ya kukupa uzima wa milele, ulikataa malgre kuacha yako Ugoro, kasiksi, bangi, jehanamu utaenda tu. Hautaingia mbinguni tu wewe ulitembea na utakatifu bila imani ya kukupatia ufalme wa mbinguni. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani ukikatala imani ya neno la Kristo, basi unapotea. Twende.
Lakini Wakristo walikataa, kwa sababu kwa Bwana ni mmoja tu, ndiye Kristo Yesu.
Kwa sababu ndiye Kristo Yesu.
Wakristo walikuwa wakiheshimu serikali ya Roma na sheria yake,
Bakristo benye balikuwa mwa ile karne ya kwanza, balikuwa banaheshimia Roma na masheria yake.
lakini walipoomba kuabudu sanamu ya Kaisari wa Roma,
Sali ba impose kuabudu hii sanamu, njo kwenye vita ilianzia. Shuka
Wakristo walikataa kabisa.
pale, njo Bakristo walijiopose, bakasema kama ni ngumi mkunje, lakini si hatutaabudu.
Kwa hiyo Roma ilianza kufanya vita na watakatifu
Roma kaanza bapiga vita
na kuwashinda.
paka kubachinja, kubachinja, kubachinja. Mkarne ya kwanza Roma bandugu, kama mnaona utawala wa Roma iko kimya, juu na yua ba protestante bote biko mikono yake, ndio maana iko kimya. Ba Branham ni ba protestante, Église de Réveil ni ba protestante, Selpa ni ba protestant. Banabeba tu ibada ya misalaba, teoloji na vingine, ile sio maimani kabisa. Lakini bakisema leo turudie kumaandiko, turudie kwa ile msingi ilikuwa natembea na mitume, Roma ataanza vita, hata itika kanisa tena litapita mu persecution ya nguvu. Na hata hivi niko nafundisha hapa, nyie njo kanisa lenye Mungu anatilia tumaini. Munaweza shindwa kujijua, lakini nyie njo benye Mungu anatilia espoir. Nyie njo licho ya Mungu, nyie njo mtaonyesha batu kwenye banapotelea barudie tena kumsingi. Batu ya batu abayue byebikwamo. Twende.
Kwa hiyo Roma ilianza kufanya vita na watakatifu
Roma akafanya vita na watakatifu na akawashinda.
na kuwashinda.
Aliwashinda namna gani? Kuwaua. Walikufia wapi?
11:4 Biblia Takatifu ya Kirumi.
11:4.
Kwenye ufafanuzi, wafasiri wa Biblia hujiuliza ni nani wale mashahidi wawili.
Twende. Hujuliza. Wengine wanasema ni eklesia inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda.
Wengine wanasema ni eklesia inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Wengine
Wengine wazani mashahidi wawili hao
aba shahidi wawili, labda ni mtume ambao
labda ni mitume Petro na Paulo ambao kazi yao ilikuwa kuijenga eklesia ya Kristo.
nilikwambia tangu mwanzo, Paulo alituma kwetu shie mataifa, Petro alituma kwa Wayahudi, lakini vita yao, sikia mwenyewe aliwapiga vita. Shuka.
Tena wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Kaisari Nero.
Wakati Amperere Nero njo aliua Paulo, Amperere Nero njo aliua Petro. Petro anaenda anahubiri Roma, batu banasikia injili ya Petro, batu banakengeuka, Roma anamkamata. Sema tena vile vyenye uko nasema. Banakamata Petro, banamtundika kumuti. Anasema msiniue gisi mliuaka bwana yangu. Bakamutia kichwa chini, miguu yulu. Barome. Mpaka hivi kwenyewe maiti ya Petro waliizikaka. Iko mkanisa kubwa ya Katolike banaita Basilique Saint Pierre, kumazabau ya Papa. Ndio maiti ya Petro inakuwaka. Mpaka hivi niko nahubiri hapa. Ndio kwa bali muziki yaka. Na ndio maana banajipigia kifua, sio ndio ba maison mère, si ndio tuko na mifupa ya Petro. Ile ni buchawi. Kisha kumuua bakamuzika kwenye balimutiliaka kichwa, na ndio kwa banatia mazabau yao. Ni puissance ya upotevu mudunia mzima kwa kupoteza binadamu. Wendo ulize hata sai kwa internet, ulembe wapi kwenye balizikia Petro, utaona banakuletea lolo kanisa la Katolika na banakuonesha directement mazabau. Na utaona msalaba banaitia pale ya rouge, banaishimika pale kwa mazabau, yani banakuonesha pale ndio maiti yake inakuwa mpaka leo iko Vatican.
Walikufia wapi?
Balikufia wapi?
Wamoja wa Yuda na Waroma walikufia au Yerusalema
Wamoja walikufia Yerusalema
au Roma katika miaka ya 18 ya kwanza ya Eklesia.
au Roma katika miaka ya ngapi?
Ya 18 ya kwanza Eklesia.
Twende.
Kati yao Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalema na Wayuda.
Stefano aliuawa na Yerusalema na Wayuda
Petro na Paulo waliuawa mjini Roma.
mjini Roma. Unajua leo kanisa haijue jukumu lake. Tunaposimama hapa, ijapo tunacheza ni kumsifu Mungu, lakini hawa watu wa madini wewe yuko nasikiliza hii injili, nabo biko na mbinu zao na biko na mipango yao. Tutafanya nini? Tutaresire namna gani? Tutapiganisha kaka kanisa namna gani kazimiki? Njozi na kuwaka njama zao. Me mwenye kanisa anasema milango ya kuzimu haitashinda kanisa.
Haitalishinda kanisa.
Yaani unaweza piganisha kanisa, utaua njo mwili, lakini hautaua Roho Mtakatifu. Shuka. Yaani waliuawa, walikufia wapi? Walikufia Roma. Walikufa juu ya nini? Walikufa juu ya injili. Injili gani? Hii yenye tuko tunahubiri. Aliua Petro sababu Petro kwanza alikuwa anafundisha baptême ya au nom de Jésus Christ. Mwa ile utawala kwanza ya Waroma walimkamata Petro. Tena nilisoma hii andiko, kamata Matendo ya Mitume 5 verset 17.
Matendo ya Mitume 5:17.
Ubarikiwe.
Akasimama kuhani mkubwa na waliokuwa pamoja naye, ndiyo jamaa ya Wasadukayo,
Ndio jamaa ya dini ya Kisadukayo wakajaa wivu,
wakajaa wivu, wakakamata mitume wakawaweka katika kifungo.
wakawatia katika kifungo.
Lakini malaika Bwana akafungua milango ya kifungo usiku, akawaleta nje, akasema, kwendeni mkasimame hekaluni,
Ndio kwendeni mkasimame hekaluni,
mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
mwende juu Roho Mtakatifu naye anajiempozaka. Hata walibafunga mchana siaitika, mwende tena mule mwa ile hekalu, mule mule mubambie batu maneno ya uzima hii.
Na waliposikia wakaingia hekaluni asubuhi mapema, wakaanza kufundisha.
Ndio wakaanza kufundisha.
Lakini kuhani mkubwa akakuja na waliokuwa pamoja naye, wakaita watu wa baraza na wazee wote wana wa Israeli, wakaituma watu kwa kifungo ili wawalete.
Ndio, okay, ndio wakatuma watu kwa kifungo ili wawalete,
Lakini wakati watumishi walipofika, hawakuwaona katika kifungo.
hawakuona mtu. Roho Mtakatifu alikuwa shabatosha mle mkifungo, akababeba tena baende kuhubiri mwekalu.
Wakarudi wakapasha habari wakisema, tumekuta kifungo kimefungwa salama
Twende, tunakutana kifungo kimefungwa kwa salama.
na walinzi wamesimama mbele ya milango, lakini wakati tulipokifungua hatukuona mtu ndani.
Twende, hatukuona mtu ndani. Twende.
Kuhani mkubwa na mlinzi wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia maneno haya, wakaingiwa na shaka juu yao, wasijue mambo koma wapi.
Ae, ndio sawa. Wasijue mambo haya yatakoma wapi.
Mtu mmoja akakuja akapasha habari, tazameni watu wale mlioweka katika kifungo wamesimama ndani ya hekalu wakifundisha watu.
Akawaambia, tunaona banekala ndani ya hekalu biko nafundisha watu.
Yule mlinzi wa hekalu akakwenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu,
Twende. Haiko tena kuba oblige.
kwani waliogopa watu wasiwatupie mawe.
Twende. Twende.
Kuhani mkubwa akauliza akisema,
Sikia kenye kilituma bana bafunga. Kuhani mkubwa akawauliza akisema,
hatukuamuru nyinyi kwa nguvu musifundishe kwa jina hili?
ilileta probleme ya injili ya bamitume, jina tu la Yesu. Na Yesu alikuwa saba prevenir kama jina yangu itabaletea matatizo, itabaletea shida. Hatukubaamuru nyie musiende tena mnafundisha kwa jina hili.
Na tazameni, mumekwisha kujaza Yerusalema na mafundisho yenu,
Na tunaona mulisha yalisha Yerusalema yote kwa hii mafundisho yenu.
na mnataka kuleta damu ya mtu juu yetu.
Simama pale. Shuka pale chini kidogo, sikia.
Petro na mitume akajibu akisema, imetupasa kutii Mungu kuliko watu.
Wakajibu akasema, Mungu
Mungu wa baba zetu alifufua Yesu,
bakajiempose njoo injili. Wasi wazie ni hii injili, wewe unasikia, wow, sema baba, sema yote baba. Inakuwa sawa vile ni ushabiki wa kabumbu. Benzenu benye balikuwa banahubiri, balikuwa banaingia mu makasho, banapigwa fimbo. Lakini banabakia baopoza kwa ajili ya verite ye balikuwa banatangaza. Twende.
wakisema, tutafanya nini na watu hawa?
Wakisema, tutafanya nini na watu hawa?
Maana alama kubwa waliyofanywa nao ni wazi mbele ya watu wote Yerusalema,
Vyenye vyote biko wanafanya iko palpable mbele ya Yerusalema.
wala hatuwezi kuikana.
Lakini kuzuia,
Lakini neno hili lisienee katika watu,
kwa kuzuia hii maneno basi endelee kuhubiri hii maneno.
tuwaogopeshe
Baba ogopeshe juu ya nini?
wasiseme tena na mtu mmoja kwa jina hili.
Basi hubiri tena mujina la Yesu.
Wakawaita, wakawaagiza wasiseme hata kidogo wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wakawaita, bakabambia kama mtahubiri mwende mnahubiri, lakini yenye tunakatala msiende mnataya jina ya ule Yesu, ndio yenye hatutaki.
Lakini Petro na Yohane walijibu akawaambia, kama ni haki mbele ya Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu, hukumuni nyinyi wenyewe.
Inatupasa hukumuni ninyi wenyewe. Kama ni haki mbele ya Mungu tukue tunabasikia nyie batu ya serikali kuliko kusikia vyenyewe Kristo anatuambia mufanye vyenyewe mnapenda.
Maana sisi hatuwezi kuacha kusema
Sie hamwezi tuintimide juu hatuwezi kuacha kusema
maneno tuliyoona na kusikia.
maneno tuliona na kusikia.
Wakati waliposikia wakaogopesha tena, wakawafungua, kwani hawakuona njia ya kuwaadhibu.
Bakaba intimide tena, wakabafungua. Yenye litetemesha dunia ni imani balikuwa nayo.
Amina.
Weye shetani hawezi kukuintimide na hauna neno. Kenyewe shetani anaogopa ni neno la Kristo la kweli. Lakini itu mahubiri Zakayo alipanda kumukuyu, kipofu Bartimayo, toa utainuliwa. Basi injili ile kuko injili natumaka shetani anatetemeka, kuzimu inatetemeka, mpaka banasema tukinyamaza basi mambo yanaharibika. Lakini mitume balizidi kuhubiri, hawakuacha. Hii injili ya jina la Yesu njo ilifanya Petro apate shida, kubatiza watu mjina la Yesu, kuwaambia tubuni nyote mubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Shida ikamwingililia Petro. Leo hubiri watu uwaambie hivi, bado hawajabatiziwaka, bangali bapagani. Atakwambia niko sasa mpagani, nishabatiziwa. Unamuuliza hivi, mitume kama unafuata maandiko balifia nini? Jina la Yesu. Wao walibatizwa kwa jina gani? Kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Niliambia bapastere Bukavu, muniletee maandiko, vitabu vya Biblia ndio nyinyi wote mko mnasomea watu mu masinagogi. Muniletee maandiko mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hakuna. Alileta ubatizo ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ni huyu huyu Roma ndio alipindua imani ya bamitume. Lakini mitume bali comprendre, balielewa Yesu. Wakisoma Mathayo 28, hii ndio banabasomeaka. Soma Mathayo 28:18.
Mathayo 28:18.
Ndio.
Yesu akakuja akawaambia akisema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Njo injili yenyewe inatembea na madhehebu. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Fata hii andiko. Unaelewa hauelewi?
na kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na lakini ni nini?
Ni jina.
Ni jina. Yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Haiko majina, ni jina. Sasa hapa balikuwa habayaelewa, sababu Yesu alibafundisha tena bakaelewa. Matendo ya Mitume 1 verset 3.
Matendo ya Mitume 1:3.
Ndio.
Kazi ya Kristo nyuma ya ufufuko wake na nyuma ya kuteswa kwake aliwatokea, akawaonesha kwa alama nyingi ya kuwa yuko hai,
Sawa. Aliwatokea akaonyesha kwa alama nyingi kuwa iko hai.
akaonekana nao kwa muda wa siku 40
Akaonekana tena nao kuwafundisha muda wa siku 40
na kusema nao maneno ya ufalme wa Mungu.
na kuwaambia habari za ufalme wa mbinguni. Sasa elewa hivi, mwa hii siku 40 alikuwa anawahubiri nini? Nini alikuwa anawafundisha? Na ndio maana mitume hawakuhubiri ubatizo wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini? Sababu aliwafundisha siku 40 na aliwaambia nini mwale siku 40? Luka 24 verset 44.
Luka 24:44.
Twende.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu ambayo niliwaambia nyinyi wakati nilipokuwa kwenu, ya kwamba maneno yote yatimizwe yaliyoandikwa juu yangu katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi.
Haya maneno yote yatimio katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Halafu
Halafu akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko.
kumbe walikuwa bayaelewa maana ya nini?
Ya maandiko.
Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa
Akawaambia, ndivyo ilivyopasa iandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu, na maneno ya toba, na maneno ya toba, na maneno ya toba, na kusamehe dhambi yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote,
na kufufuka toka wafu. Maneno nini nini na kusamehe yahubiriwe. Ndio maana habakubatiza mubaba mwana Roho Mtakatifu.
kwanza toka Yerusalema.
Nanyi
Nyinyi ni washuhuda wa maneno haya.
unasikia? Ndio maana unaweza uliza pastor. Je, sasa mitume Yesu alibambiaka babatize kwa Baba Mwana Roho Mtakatifu, boye bakabatiza mujina la Yesu. Pastor atakwambia juu yote ni moyo. Bongo ile recommandation ziko mbili. Recommandation ya kwanza ni wakati anapaa mbinguni bado hayabafundisha, lakini anawaambia mchunge Yerusalema. Sasa anafika Yerusalema, anaanza sasa enseignement, anawaambia haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia wakati nilipokuwa kwenu. Maneno yote yatimiwe yaliyoandikwa juu yangu katika Torati ya Musa, katika Zaburi na katika manabii. Halafu akafungua akili zao wakafahamu maana ya maandiko. Balikuwa bado hawajaelewa maana ya maandiko. Maneno ya toba ni ubatizo wa Yohana. Ndio maana mitume balibatiza tena batu wenyewe balibatizwa na Yohana. Matendo ya Mitume 19 verset 1.
19:1 Matendo ya Mitume.
Leta maneno.
Ikakuwa kati ya Paulo alipokuwa katika Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, mulipokea Roho Mtakatifu wakati mulipoamini?
Paulo akikwisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine. Je, wakajibu wakasema hatukusikia kama Roho Mtakatifu yuko.
Wakajibu, hapana, hatukusikia kama Roho Mtakatifu yuko.
Akauliza, je,
Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani?
wakajibu kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohane.
Paulo alisema Yohana
Paulo alisema, Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini atakayekuja nyuma yake ndiye Kristo Yesu.
ndiye walipo
Waliposikia maneno haya wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa. Kwa nini Paulo aliwauliza mulipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Wakajibu hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hakutukusikia. Akawauliza sasa, kama mkusikia Roho Mtakatifu inaweza kuwa kusema nini? Inaweza kuwa mekanike ya ba mekanisie njo habakuyua vihonjo vya kutengeneza mambo. Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Bakasema kwa ubatizo wa Yohana. Seya na njo problem. Yohana alikuwa akibatiza ubatizo ya toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake ndiye Kristo Yesu. Waliposikia maneno haya wakabatizwa kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu aliwaambia katika ile kufufuka mwa ile mafundisho ya filmisema ya 40 jours, maneno ya toba, kusamehewa zambi, muihubiri kwa jina langu. Ndio maana Paulo naye saba alishamfundisha ba mitume na alishaelewa enseignement, akarebatize tena bote benye balibatiziwa na Yohana. Yohana alibatiza ubatizo wa maji mengi, na mwenye alipatia Yohana ubatizo ni Yesu, na Yohana ndio alibatiza Yesu. Lakini sikia maswali ya Yohana: mimi nahitaji nibatizwe na wewe, naona kuya kwangu. Yesu anamwambia kubali vile, mimi ndio ninakuruhusu, kubali vile ili tutimize haki yote. Akambatiza Yesu. Lakini bote tena wenyewe Yohana alibatiza, Yesu alibabatiza. Kamata Yohana habari njema sura 3:22.
Yohane wa habari njema 3:22.
Na nyuma ya maneno haya, Yesu na wanafunzi wake walikuja kwa nchi ya Yudea, akashinda kule pamoja nao akabatiza.
Naam. Akashinda kule.
Na Yohana vile vile alikuwa akibatiza katika Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu maji mengi yalikuwa kule.
Akabatiza karibu na Salemu. Kwa sababu gani? Sababu maji mengi ilikuwa kule.
Watu wakamkwendea wakabatizwa, maana Yohana hajafungwa bado katika kifungo.
Naam. Leta maneno.
Basi palitokea maulizo katikati ya wanafunzi wa Yohane na Wafarisayo juu ya maneno ya kusafisha.
Nini? Juu ya maneno ya kusafisha.
Wakakuja kwa Yohane wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nao ngambo ya Yordani,
Bakaambia Yohana, Rabi, ule mwenye ulibatiza kule Yordani,
ambaye ulimshuhudia, tazama yeye anabatiza,
yeko na batiza ule Yesu iko na batiza,
na watu wote wamekwenda kwake.
na benye ulibatiza na benye balikuwa lishabatiziwa tena bote iko na barebatize.
Yohane akajibu akasema,
Yohane akubishana, oh, mwenye anabatiziwa mara pili anakufuru Roho Mtakatifu. Hakusema hivi. Yohane akasema nini?
mtu hawezi kupokea kitu isipokuwa amepewa toka mbinguni.
Ila unajua nini balimu ya madini mko mnabishana kama ubatizo hawezi batizwa mara pili. Hamuna Roho Mtakatifu. Mungilikuwa na Roho Mtakatifu saa Yohana, hatungilibishana juu ya ubatizo wa jina la Yesu. Hatungilibishana. Keki na bafanya vile ni mafausse doctrine ya madini yenu. Lakini mungilikuwa na Roho Mtakatifu, mungilikubali ukweli wa Roho Mtakatifu. Mais vile hamuna Roho Mtakatifu, ndio maana mko na mabishano ya kubatiziwa tena mjina la Yesu. Ba missionnaire beba balibaletea injili, balileta injili mubaya na bakafundisha mubaya. Hata hii unakutana hii unaitia mkanisa. Hii iko na relation gani na kanisa? Aseme msalaba ni ushindi, ni ushindi wa wokovu. Wapi hii muti? Lukuni yenyewe unaweza konga mo maharagi unakula, itakuwa ushindi hii ya wokovu. Hii ni symbole kabbalistique. Kila magicien anajua maana ya msalaba. Hii unaona 4 points cardinaux. Iko bitu ya deuxième monde. Mumajiba nakwambia huyu ni mogoa ejime maemo egra baemo. Kama uko na hii kunyumba yako wala mukanisa, iko pentacle diabolique. Hii unaona hii. Ba pasteur mufundishe batu ukweli. Msalaba sio neno la Mungu. Hakuna. Siniko hapa. Kama ninasema bongo, pasteur moya leo atoke. Ndapana tena maswali kidogo hapa. Mbele nimalize. Atokee aseme benye anafundisha pale ni bongo. Hautamuona. Ataingia tu kwa madhabahu yake anasema, msifuate kila itae. Manabii ya uongo nani wa uongo? Wewe mwana jifikta mshambre wala mimi mwenyewe ninatokea hadharani. Mimi ninatokea hadharani juu niangalie mwenyewe atasema benye uko nafundisha ni bongo, uko unapoteza watu. Ndio maana niko hapa hadharani. Na Yesu ananiambia usiogope. Wewe sema Mathayo 10:24.
Mathayo 10:24.
Twende.
Mwanafunzi ampiti mwalimu wake, wala mtumishi apiti bwana wake.
Wala mtumishi si mkubwa kuliko bwana wake. Inatosha.
Inatosha mwanafunzi kuwa sawa sawa na mwalimu wake, na mtumishi sawa sawa na bwana wake.
Na mtumishi kama
Kama amekwisha kuita bwana wa nyumba Beelzebuli, kuzidi sana wale wa nyumba yake, basi msiwaogope.
si zaidi sana. Basi
Kwa maana
Yesu alikatala, aliambia wanafunzi msifanye nini?
msiwaogope.
Patilie ndugu mkono, mwambie wakati uko nahubiri kweli usiogopaki.
Wakati unahubiri kweli usiogopake.
Assurance yako ni kweli yenyewe unabeba.
Amen.
Njoo yenyewe itakuchunga.
Amina.
Ile kweli ndio itakuchunga, ndio security yako. Lakini ukisema bongo, ogopa tu ile bongo yako na ndio itakuua.
Kabisa.
Twende.
Basi msiogope, kwa maana kila kitu kinachofunikwa kitafunuliwa, na kinachofichwa kitajulikana.
Wale kitafunuliwa na kila kitajulikana. Maneno
Neno ambalo nawaambia nyinyi katika giza, muliseme katika nuru, na neno mnalosikia na masikio mulitangaza juu ya dari za nyumba.
muliseme, naam, twende.
Msiogope wale wanaoua mwili lakini hawawezi kuua nafsi,
Msiogope mtu ataua mwili lakini hawezi kuua nafsi.
lakini zaidi mumwogope anaweza kuharibu nafsi na mwili vile vile katika jehena.
Bwana kubariki sana.
Milele amina.
Alijua consequence ya verite, lakini akasema msikuwe intimide.
Msiogope hata uwa mwili lakini hawezi kuua nafsi. Sasa tunaendelea na mafundisho yetu. Elewa kwamba leo hii mafundisho ya uungu wa Yesu, divinité ya Jésus Christ na baptême ya au nom de Jésus Christ inaleta vita ndani ya watu wengi, na watu hawapendi wasikie hii mafundisho. Na nani ataipokea? Nani ataipokea? Cheo njo ilishinda batu ya dini basipokee Yesu na basipokee mafundisho ya Yesu. Hata walijua ni kweli. Kamata Yohana wa habari njema 12 verset 37.
Yohane wa habari njema 12:37.
Bwana kubariki.
Lakini hata alikuwa amefanya alama nyingi mbele yao, hawakumwamini, ili neno la nabii Isaya litimizwe alilosema, Bwana, nani aliamini habari zetu?
Hawakuamini. Juu ya nini? Nani aliamini habari zetu?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa na nani?
Shuka.
Kwa sababu ya hili hakuwezi kuamini.
Hawakuweza kuamini.
Kwa sababu Isaya alisema tena, amepofusha macho yao na amefanya migumu mioyo yao, wasije wakaona na macho yao, wakafahamu na mioyo yao, wakageuka nikawaponyesha.
Alisema nini? Amepofusha macho yao, amefanya migumu mioyo yao, wasije wakaona na macho yao, wakafahamu na mioyo yao, wakageuka na nikawaponyesha.
Maneno haya alisema Isaya kwa sababu aliona utukufu wake na alisema habari zake.
Twende. Twende.
Lakini hata katika wakubwa wengi walimwamini,
Bapolitisie ba mingi be balikuwa mabiro kwa ile wakati balimwamini.
lakini kwa sababu ya Wafarisayo hawakukiri.
Lakini ile dini ya Bafarisayo balikuwa banafunga watu na mafundisho ya uongo. So ala kumaliza kufundisha hapa. So utafika kule kudini yako pastere, lakini si tukua nabatiza mjina la Yesu. Sikia peti, ule Baba, ule Mwana na ule Roho Mtakatifu ni kitu tu kimoya. Nani ndio alisemaka? Nani ndio alisemaka? Si Yesu yeye pekee. Tena na kutosha amo nji. Sasa ba mingi bakifarisayo habakuamini. Juu baba alikuwa viongozi ya madini. Papa, hakuna kitu kibaya keki kinamfanya mtu mpagani kama cheo. Cheo inaweza kukuima ufalme wa mbinguni. Juu ya nini? Iko na kuonesha maentere ya dini yako kuliko kukuonesha doctrine biblique. Leo wewe ndio fundishe baptême ya au nom de Jésus Christ mudini yako. Ni maandiko na ni kweli, lakini pastor wako atakuanza vita na atakutenga na hauna dhambi na atakufukuza mkanisa. Oro byenye unafundisha njo kweli. Me vile ni doctrine ya ba Norvege, ni doctrine ya ba Suédois, atakufukuza mkanisa ijapokuwa njo verite yenye ko mu maandiko. Batu abiko mu Mungu, batu abiko mu msingi wa imani ya Kristo, batu biko mbali sana na Yesu. Hata unaona banasifu, banaimba, banaabudu bure. Msingi ni kujua nani iko naabudiwa, munabeba nani ndani ya roho yenu. Kwa sikia mtu anakemea pepo kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa zingine anakuambia Yesu haiko Mungu, ni mtoto wa Mungu. So ungilikemea basi pepo kwa jina la Mungu. Maana ya kubatizwa maana yake nini? Biblia inasema katika Warumi 9:10, soma pale.
Warumi 9:10.
Ndio.
Aya inashuhudia inasema hivi: kwa maana kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana
Ubarikiwe. Unakiri kwa kinywa chako. Ukisema tu Yesu ni Bwana, ndio kusema Yesu ni Bwana, maana yake Yesu ni Mungu.
na kwa Amen.
Rudia.
Kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua toka wafu,
Yesu ni Bwana na alitoka katika wafu, Mungu akamfufua.
utaokolewa.
Njoo wokovu.
Kwa maana kwa moyo mtu anaamini atakupata haki, na kwa kinywa nakiri atakupata wokovu.
Na kwa kinywa, yaani ukikiri Yesu ni Bwana, Bwana njoo nani? Zaburi
Zaburi 100 fungu lake la 3.
3, twende haraka.
Na mjue ya kwamba Bwana ni Mungu.
Yaani ukikiri kwa moyo wako kuwa Yesu ni Bwana, njoo wokovu. Na banasomaka hii andiko kwamba ukiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njoo unapata nini?
Wokovu.
Lakini sio anabambia huyu Bwana mubatize kwa jina lake, anakuambia no, hapana, sisi tunabatiza kwa Baba, Mwana, si njoo ule Baba.
Amina.
Sio kisi watu wako wanashindwa na kisi watu wanakosa Roho Mtakatifu kuwaelewesha ukweli wa maandiko. Sawa, shuka.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai.
Bwana ndiye Mungu wa kweli. Meza mate.
Na huyu ndiye atapatia watu uzima wa milele. Kama tuko tunagusia kunyakuliwa kwa kanisa, atapiga baragumu ni Yesu, atanyakua kanisa ni Yesu. Alipatia kanisa promese ya kunyakuliwa. 14 Yohana 1, twende tumalize.
Yohane 14:1. Inashuhudia, inasema hivi.
Inasema nini?
14:1 Yohane.
Ubarikiwe.
Musifadhaike mioyoni mwenu.
Anaambia wanafunzi msifadhaike mioyoni mwenu.
Munaamini Mungu, muniamini mimi vile vile.
Mulisaamini Mungu, Mie na mie muniamini. Yani kama hapa Yesu anasema munaamini Mungu, alikuwa na kama Bayahudi abatie imani kwa Mungu mwingine, walikuwa na Mungu iko juu. Sasa ili abatoshe mconfusion juu ya angaliki atarudia tu mbinguni, anawaambia muniamini na mie vile vile. Unasikia? Bayahudi walikuwa wanajua Mungu ni mmoja. Sasa iko na bakwepa tu ili abafikishe kuimani ya kujua kwamba yeye tu na njoo Mungu. Hatupashe amini bawili. Muamini Mungu, muniamini na mie vile vile. Katika
Katika nyumba Baba yangu ni makao mengi.
Fata sasa hii écriture. Twende.
Kama sivyo ningaliwaambia nyinyi.
Kama sivyo ningeambia ninyi.
Ninakwenda kuwatengenezea nyinyi pahali.
Ninaenda tena kuanza bupya kuwatengenezea nyinyi pahali.
Na kama ninakwenda kuwatengenezea nyinyi pahali,
lakini kama ninakwenda kuwatengenezea nyinyi pahali,
nitakuja tena.
Nini?
Nitakuja tena. Na nitawakaribisha nyinyi kwangu.
Complication iko pale. Ndawakaribisha ninyi Shuka.
kwangu. Pahali ninapokaa mimi, mukae vile vile.
Angilisa pahali Mungu anakaa na mimi na nyie mukae. Lakini ndawakaribisha kwangu, kwenye mimi ndaikala, njoo kwenye na nyie mtaikala. Njoo kitu tuko tunachunga, twende.
Na pahali ninapokwenda mnajua, Na njia mnajua.
Na pahali kwa nini naenda mnajua. Filipo akamwambia, Bwana tuonyeshe Baba.
Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui pahali unapokwenda na tutajua njia namna gani?
Bongo ile si hatujua kwenye naenda, tutaiwaka.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji
Mtu haji kwa Baba ila kwa mimi.
Haji kwa Baba, Aende kwa Baba ila kwa mimi. Amen.
Amina.
Shuka 7.
Kama mungalinijua mimi,
Nyie mungilinijua tu mie.
mungalijua Baba yangu vile vile.
Ndio inaua madini sasa. Na ndio inaua Bakristo mingi. Mungipasa jua nani Baba, nani Yesu.
Na tangu sasa mnamjua na mumemuona.
Filipo akamwambia, tutoshe mconfusion.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba basi natufaa.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nawe.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
Aliyeniona mimi ameona Baba.
Aliyeniona mimi ameona Baba. Namna gani unasema utuoneshe Baba?
Muko na confusion gani? Confusion iko wapi?
Huamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu?
Ule njo Baba. Yesu njo Baba. Na Yesu ndiye atapiga baragumu. Usipokuwa na ile imani, mbingu hauende. Hii andiko ya Yohana haikwake na reference. Ukitafuta mu Marko haikwake. Ukitafuta mu Mathayo haikwake. Ukitafuta mu Luka haikwake. Hii ni andiko tu moya mu Biblia, na Yohana ndo anaisema, ninaenda kuwatengenezea ninyi pahali, pahali nitakuwa na nyinyi mtakuwa vile vile. Ndio espoir yenye natembea na kanisa la Kristo duniani, kujua kuchunga ujio wa kuja kwa Yesu Kristo.
Amen.
Na Yesu Kristo ndio mwenye kazi ya kupiga baragumu kanisa nyakuliwe. Sikia kisi mambo itafuatana. Mambo itafuatana hivi. Kanisa itanyakuliwa. Watesalonika wa kwanza sura 4:13.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za watu wanaolala, msihuzunike
Sitaki muimani yenu, hatutaki mukose kujua habari za wale bashaka kufa, basha batangulia, msihuzunike
kama wengine wasio na matumaini.
Kama wengine wako tu mu makanisa, to utabarikiwa, utainuliwa, banawaza dunia ni yabo na batabakiaka ku dunia milele. Sikia, kuko vitu viwili. Baragumu inaweza kuwa haialia. Unatoka kwa hii mkutano, kumbi hii mwezi wa 8 na njo kifo yako. Pale baragumu yako inalia. Wewe haitakuliliaka tena. Unaweza kufa mwezi wa 9, Hii injili unahubiriwa na njoo basi. Ile ni baragumu yako. Kuko wengine wenyewe batafikia kuisikia baragumu inalia, banaisikia, bananyakuliwa, banaenda peponi. Ni neno la Mungu. Twende.
Kwa sababu tukiamini ya kama Yesu alikufa na kufufuka, hivyo wanaolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Naam. Atawaleta pamoja naye.
Kwa sababu tunawaambia nyinyi hili kwa neno la Bwana, ya kwamba sisi tulio hai na wenye kubaki hata wakati wa kuja kwake Bwana, hatutawatangulia wanaolala,
Twende tumalizie. Sisi tulio hai hata wakati wa kuja kwake Bwana, hatutatangulia bale balitutanguliaka kifo.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa, na sauti ya malaika mkubwa, na pamoja na baragumu ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Na sauti kubwa, na sauti ya malaika mkubwa, pamoja na baragumu ya nao bale benye balikufaka na balikuwa na imani ya Kristo, Mungu atafanya nguvu yote bafufuliwe kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliobaki
Sie benye tutakuwa tuko hai tuliobaki,
tutanyanyuliwa pamoja nao katika mawingu kukutana na Bwana katika hewa.
atatuchanga pamoja, hatutatanguliana. Benye balikufaka na shibe tutakuwa tuko hai, tunakuwa pamoja na tutaonana masura. Fulani naye sawa sawa na ile wakati Yesu alifufukaka, kuko ingine masura ilionekana mu Yerusalema. Ba Abrahamu balikuwaka, bengine bakaonekana be balikufaka, ba Habakuki. Aseme susome sura za manabii wengine waliokufa mbele zikaonekana. Soma 20.
27:52 Mathayo.
Kompyuta.
Makaburi yakafunguliwa, na mili mingi ya watakatifu waliokwisha kulala ilifufuliwa, na wakatoka katika makaburi nyuma ya ufufuko wake, wakaingia katika muji mtakatifu na kutokea kwa watu wengi.
Makaburi ilifunguliwa, ilifufuliwa. Sawa sawa, na kutokea kwa watu wengi. Na sura, kuko ingine andiko ya Marko na sura za watu waliokufa zamani za watu waliokufa manabii zikaonekana. Yaani na ile siku tena baragumu italia, tutaonana, anatuchanga fasi moya, hakuna mwata tangulia mwenzake. Ale vu, kanisa inaenda peponi. Na kanisa ikienda, hey, kanisa tu baragumu ikilia, kanisa inaenda. Wewe ulikuwa unakunywa masapilo yako, ulikuwa hipokrite muzehebu yako, ulikuwa hipokrite mudini yako, uko msharati mama kiongozi, uko mchawi mama wa kanisa, pasteur charlatan kusiri na bakristo yako. Hey, baragumu inalia, kanisa inaenda peponi, na neema ya Mungu nayo inafanya nini? Inaenda. Mataifa mtabakia zero. Shuka. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa, na sauti ya malaika mkubwa, pamoja na baragumu ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti kubwa, na sauti ya malaika mkubwa, pamoja na baragumu ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Njoo evenema tuko na chunga. Nipatilie ndugu mkono, kama uko Mkristo wa kweli, ujue njoo alama yenye tuko tunachunga mwa hii dunia.
Kama uko Mkristo wa kweli, hii ni alama ambayo tuko nachunga katika dunia.
Hata ukuoa kama utenda mbinguni ni sawa tu.
Amina.
Hata ukuolewa kama utenda tu mbinguni ni sawa tu.
Amina.
Hata una lare kama utenda tu mbinguni ni sawa tu.
Amina.
Hatuna shida na vya kuoa na vya kuolewa.
Kabisa.
Kama tu ndaingia hakuna shida.
Basi.
Sina lare mimi niingie mbingu sawa.
Amen.
Achana ile na injili ya ba poro aseme mkosefu ataenda mbinguni. Juu ya nini? Mbingu ni ya kila yeyote aliyeishi kuishi utakatifu akapokea imani ya Yesu Kristo, baragumu ikilia ataenda peponi.
Amina.
Shuka.
Kisha sisi tulio hai tuliobaki tutanyanyuliwa pamoja nao katika mawingu kutana na Bwana katika hewa.
Tutanyakuliwa pamoja naye. Tutakutanana na Bwana. Yesu hatashuka tena mwa hii dunia. Atasimamia pale pale peponi, anapiga baragumu. Pa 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 pa. Para pa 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 pa. Bale Bakristo benye balikuwa na imani thabiti, bale benye balikuwa naishi maisha ya woga na zabiri safi, hapana ba hypocrite. Batajajukuliwa, banaenda peponi kumlaki Yesu. Tutamkutana pale peponi.
Na hivi tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Basi farijiane kwa maneno haya.
Basi mufarijiane kwa maneno haya.
Frere anasema soki okota na eglise bazokotea likambo ya levema te bima na eglise wana bima Eza église ya koumela te. Bima kanisa naingia amo habakufundishe enlèvement, toka usibakie. Unabakia mkanisa mwaka mzima, pastere akufundishe kunyakuliwa kwa kanisa, toka mule ndani. Haiko kanisa ya kubakia amo, ni kanisa ya shetani, kwa sababu kanisa iko njo na ngojea kulia kwa baragumu, kanisa iende pumuzike, turudie kwetu. Sasa baragumu ikilia, neema nayo inaenda. Zekaria chapitre verset 14, twende haraka.
Zekaria 12:9.
12:9.
Na itakuwa katika siku hize, siku zile nitatafuta kuharibu mataifa wanaopanda juu ya Yerusalema,
Itakuwa siku ile, twende. Atatafuta kuharibu mataifa. Mataifa ni banani? Njoo shi hapa. Na ile mataifa, ile jeshi ya Roma, Union Nations Unies, Umoja wa Mataifa, nami
nami nitamwanga juu ya nyumba ya Daudi
atakamata ndani ya nyumba ya Daudi,
na juu ya wenyeji wa Yerusalema roho ya neema na ya maombi.
atakamata huu roho mwenye tuko naye, huu Roho Mtakatifu mwenye tuko naye, ni roho ya neema na ni roho ya maombi. Atarudia kwao Israeli. Mu mataifa mnabakia zero. Mtu asikudanganye na injili aseko batajiokoaga kwa damu yao wenyewe. Leo Roho Mtakatifu iko mudunia. Noko naye uko na zini, noko na Roho Mtakatifu. Uko na iba, noko na Roho Mtakatifu. Uko nasema bongo, noko na Roho Mtakatifu. Unashindwa kuingia kuibada kuomba Mungu juu ya biashara, noko na Roho Mtakatifu. Sasa akishaenda, nani anakuambia aseme utajiokoa kwa damu yako mwenyewe? Juu kweli arme ya mnyama itasimama. Hii MONUSCO itasimama. Banakuuliza unapenda Yesu? Ndio. Banakata lisikio. Unapenda Yesu? Ndio. Banakata lipua. Haitafanyika kumataifa. Benye batafanyiwa vile ni bale Bayahudi ile saa 44,000. Nabo bataweza juu ya nini? Bataweza juu Mungu atabatia muhuri. Ile muhuri ni Roho Mtakatifu. Njo atabapatia roho ya uvumilivu basibire mateso ya Antikriste. Lakini pale ni ziki kuu, mumuhuri wa tano, kanisa itakuweko peponi. Tunapumzika pale. Neema kumataifa itatoka. Sasa wewe mwebiko wanahubiri leo Yesu, haupendi kuokoka, utakuwa mgeni wa nani? Nami
Nami nitamwanga juu ya nyumba ya Daudi na juu ya wenyeji wa Yerusalema roho ya neema na ya maombi, na watamtazama ambaye aliyemchoma,
roho ya neema nayo si hatukuwa Yesu. Benye balipiga Yesu mikuki ni Bayahudi. Watamtazama yeye waliyemchoma.
na watamwombolezea kama mtu anavyoombolezea mwanake mzaliwa pekee,
Wataomboleza kama mtu anavyoombolezea mwana wake mzaliwa pekee, na wataona uchungu juu yake kama wanavyoona kwa siku ile.
na wataona uchungu juu yake kama mtu anavyoona uchungu kwa mwanake mzaliwa pekee. Kwa siku ile itakuwa maombolezo makubwa katika Yerusalema.
Haiko mu mataifa, ni kule Yerusalema ndio vitafanyika. Unampenda Yesu ndio wanakukata pua. Unampenda Yesu ndio banakukata lisikio. Na haiko Bayahudi bote, ni ile saa 44,000 tu. Iko na hesabu ya saa 44 ndio benye batasibiri ile mateso ya mnyama na kukataa chapa ya mnyama, kwa sababu hawataitika alama ya mnyama na chapa ya mnyama, sababu wao wana muhuri wa Mungu. Twende
Kwa siku zile itakuwa maombolezo makubwa katika Yerusalema, sawa sana maombolezo ya Hadadi-Rimoni bondeni mwa Megido.
katika Yerusalema, twende, nchi itaomboleza, twende
Na nchi itaomboleza jamaa kwa jamaa mbali, jamaa ya nyumba ya Daudi mbali na wanawake wao mbali, jamaa ya nyumba ya Nathana mbali na wanawake wao mbali, jamaa ya nyumba ya Lawi mbali.
mbali, wanawake wao mbali, na twende. Aba ni Bayahudi, hamuna hata mtaifa moya. Sasa sikiliza, neema ikishaenda na Mungu anaona mumataifa kanisa lake aliko. So unaona vile badada bangali banavala, anavala pampese aseni jipe, ile ni pampese. Ni haya tu Roho Mtakatifu angaliki. Roho Mtakatifu akiondoka batavala buchi. Sasa pale ndo Mungu naye ataonyesha sasa baragumu zake kulia. Baragumu, twende 8:6, twende tumalizie.
Ufunuo sura 8 mstari wake wa 6.
Malizia.
Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakafanya tayari kuzipiga.
Watajifanya tayari kupiga. Mungu anabambia piga dunia.
Malaika kwanza akapiga baragumu, na ilikuwa mvua ya mawe na moto iliyochanganyika na damu,
Sukuma baragumu. Si hatuko tena hapa. Lila kupiga tu. Boom.
yakatupwa juu ya dunia.
Sehemu
Sehemu moja tatu ya dunia ikateketea, na sehemu moja tatu ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea.
na sehemu moja tatu ya miti itateketea na majani mabichi shuka
Malaika ya pili akapiga baragumu, na kitu mfano ya mlima mkubwa na waka moto.
tasukuma baragumu. Hana huruma hapa. Pale ndio utatukana Mungu, utatafuta huu Mungu mwenyewe alikuwa banakuhubiri mumasoko, kuma radio, kuma TV, unamfuata kumtandao, uko na mpinga, utatosha jasho hivi. Ndio maana uko naona hii magarama inafanyika, bahubiri banaenda hadharani, Mungu anabambia mwende, sitaki maneno na watu, mubaambie ujio wangu ni karibu. Bakiitika sawa, kama abaitike kwisha. Napenda nikwambie tu mpendwa, leo ni siku yetu ya mwisho hapa kukuhubiri habari njema ya Kristo. Haujue ya kesho. Saa zingine kuna evenement moja itafanyika baada ya hii mkutano, na Mungu alikuwa anakutafuta. Kumbuka kwamba nchi yetu iko mumazara ya vita, na hatujue kama vita ilishaisha. Kwanza katika makongamano ambayo tuko ndani hakuna masikilizano. Jipatie Yesu. Hatujue hewa itakuwa namna gani kesho. Akoso tapita mwa ile hewa. Nani atapatia Yesu maisha yake? Nani atapatia Yesu maisha yake? Hautajua nini lituma Yesu anafanya hii mkutano ikuwa hapa. Hauyampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini leo inawezekana Mungu anakutafuta, ana haja na nafsi yako. Karibia ndugu, ya leo yako ya kesho inamjua Mungu. Maandiko yanasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa kuwa haujui atazaliwa na siku moja. Ya leo yako, ya kesho ni ya Mungu. Sikia, hakuna fasi Mungu alifanya dega bila kuharifu watu wake. Alipotaka kuharibu wakati wa Nuhu, alimtumia Nuhu ambie watu na ujenge safina wakimbie, mkongamano yenyewe nenda simama juu ya dunia nzima. Alipotaka kuharibisha watu wakati wa Yona, alituma Yona, wendo waambie. Wendo waambie, kwa sababu kuna mambo ninataka fanya ya uharibifu. Unaweza ona hii injili na sibaba hapa, nyinyi mnasema amen lipanga tu mkutano yake mule mu ESP. Kumbi Mungu alipenda hii mkutano ipangiwe juu kuko hatari yenye nakuya, aponyeshe hata batu yake tatu wala ine benye abataenda mwa ile hatari ya kifo wala mwa ile hatari ya upotevu. Sikia nikwambie mpendwa, sogelea hapa. Ya leo yako ya kesho namjua Mungu. Ungali utatafuta hii muda na utaregrete. Kama ningijuaka ile siku ule mhubiri alisimama pale, na mimi ningisimama pale. Weka mkono wako juu mpendwa, weka tu, sema tu Bwana Yesu. Tosha sauti, sema Bwana Yesu, tangu leo ninakupa maisha yangu, nivute mkitabu cha hukumu, niandike upya mkitabu cha uzima, niondolee dhambi nilizokutendea, sababu zote nilizitenda kwa ujinga. Leo ninakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo ninakupokea katika maisha yangu, ndakutumikia siku zote za maisha yangu. Ikiwa kulikuwa mpango mbaya kuzimu juu ya nafsi yangu, leo univute mkitabu cha hukumu, uniandike upya katika kitabu cha uzima. Yesu, ndakutumikia. Siamini kwa midomo, ninaamini kwa moyo. Nitakufuata, ndafuata mafundisho hadi pale utarudi kunyanyua kanisa. Usiangalie dhambi na makosa nilishawahi fanya, lakini nami unikubali kama mtoto wako. Yesu Kristo ninaomba, sema amena. Shangilia Yesu. Musikie sasa nibambie, utamfuata huyu mtumishi hapa mwenyeko naandika majina, muingie pale pembeni, atawapatia maelekezo fulani na ataandika jina zenu na kuwapatia address. Binela ye, binela ye. Labari binote, labari binote. Pima uone, usilie maisha, Baba naweza.
Yes, sir. Hallelujah.
Bouger.
Hallelujah.
Ba intercesseur, ba intercesseur, zunguruka mkutano na maombi. Pima uone,
Mwema.
Tosha sauti, tosha sauti, tosha sauti. Ba serviteur de Dieu, namoni bino te, namoni bino te. Ba mama mitamba, ba mama mitamba, namoni bino te. Pima uone.
Hey, yeah. Mungu yu mwema.
Usilie baraka, Baba naweza.
Yeah, Mungu yu mwema.
Bougez pour le roi des rois. Hata baseme batachoka bure.
Hey, yeah. Mungu yu mwema.
Usilie maisha, Baba naweza.
Lelele. Yeah, yeah. Mungu yu mwema.
Hey, Mungu yu mwema.
Hallelujah. Hey, yeah.
Namoni bino te, namoni bino te.
Mungu yu mwema. Ay.
Hey. Betela ye milolo, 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 milolo. Bamotare, bamotare, boza wapi? Bobila laka wapi?
Ay, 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 ay. Woo!
Acha kulia, yeye ni Baba.
Hey, yeah. Mungu yu mwema.
Usilie maisha, leo ni mwisho.
Hey, yeah. Mungu yu mwema.
Imba, imba, Yesu ni mwema.
Oh, Yesu yu mwema.
Bouge. Ti, tu.
Ay, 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 ay.
Namoni bino te.
Woo!
Bougez. Bougez, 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 bougez. Choche, choche, tu, tu.
Karama yako.
Namoni bino te. Choche, choche, choche.
Karama yako.
Bougez pour le roi des rois.
Woo!
Choche, choche, bouge.
Karama yako.
Choche, choche, tu.
Karama yako.
Imba, Yesu ni mwema.
Oh, Yesu yu mwema.
Oh, Yesu ni mwema.
Oh, Yesu yu mwema.
Oh, Yesu ni mwema.
Oh, Yesu yu mwema.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Ida, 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 ida.
Ita Baba.
Namoni bino te. Ida, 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 ida.
Ita Baba.
Anaweza mambo yote, ita.
Ita Baba.
Afungua nyumba yako, maisha yako.
Ita Baba.
Aponya na magonjwa, ita.
Woo! Ita Baba.
Ita.
Ita Baba.
Ita, ita.
Ita Baba.
Ita Baba.
Ita Baba.
Ita Baba.
Ita Baba.
Bi, bi, bi.
Kende.
Bi, bi.
Hallelujah.
Bi, bi, bi.
Hallelujah.
Abibi.
Hallelujah.
Bi, bi, bi.
Hallelujah.
Abibi.
Hallelujah.
Bi, bi, bi.
Hallelujah.
Abibi.
Hallelujah.
Utabakia.
Hapana.
Utabakia.
Hapana.
Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia. Twende. Hey.
Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Namoni bino te. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwone Baba Turibo.
Baba Tulimo.
Ya, ya, ya.
Yeah.
Ya, ya.
Yeah.
Ya, ya, ya.
Yeah.
Alikupa mikono, wengine hawana.
Ah ah.
Juu ya nini usiseme?
Ah ah. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Anakupa na nyumba, wengine hawana.
Ah ah.
Juu ya nini usiseme?
Ah ah. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Nani kama Baba?
Hakuna eh. Hakuna. Hakuna. Woo!
Hey! Bouge. Le, hey. Namoni bino te.
Woo!
Oza wapi?
Yeah.
Yeah. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena haleluya.
Yeah.
Sikia nikwambie. Kama ni magonjwa, tulisema hii mkutano hakutakuwa tena mgonjwa wa kichwa, kifua, malaria, tifoide, hemoroide, tension, kila magonjwa kila namna gusa.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niko hapa.
Niko hapa.
Leo ni mwisho ya vita na mashambulizi ndani ya afya yangu.
Leo Ndani ya afya yangu.
Diabete, rhumatisme, tension, hypertension, hernie.
Diabete, rhumatisme, hypertension, Hernie.
Nakemea kila uwezo wa shetani ndani ya afya yangu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Nakemea kila uwezo wa shetani ndani ya afya yangu Katika jina la Yesu wa Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho ya vifungo, roho ya magonjwa, roho ya kichwa kuuma, ndoto za kutisha na za kuogopesha, nawasha moto, naharibisha kila kazi ya shetani ndani ya afya yangu katika Bwana akuguse, Bwana akutendee muujiza, Bwana akutendee muujiza.
Roho ya vifungo, roho ya magonjwa, roho ya kichwa kuuma, ndoto za kutisha na kuogopesha. Nawasha moto, Naharibisha Kila kazi ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila pepo uchafu ikuachilie, roho za mauti zikuachilie, roho ya mauti ndani ya hii mwaka tunaikataa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Bwana pigana na kila roho chafu, roho ya umasikini, roho ya giza, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa huruma zako Jehova.
Milele na milele, uko Alfa
Milele na milele.
Milele
Oh, uko Alfa na Omega.
Milele na uko Alfa na Omega.
Baba milele na milele.
Milele
uko Alfa na Omega.
Uko Alfa na Omega.
Oh Alfa na Omega.
Alfa Omega.
Oh Alfa na Omega Baba.
Wa kwanza na wa mwisho.
Oh Alfa na Omega wewe.
Baba Kiana.
Oh Alfa na Omega.
Baba mzuri.
Alfa na Omega.
Nikulinganisha na nani yo?
Alfa na Omega.
Unanipa tena uzima bure.
Alfa na Omega.
Unanipa tena watoto bure.
Alfa na Omega.
Unanipa tena huduma bure.
Alfa na Omega.
Hakuna aliye kama wewe.
Alfa na Omega.
Ole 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 ole. Tuku tuku.
Baba Kiana.
Alfa na Omega.
Baba Kiana.
Alfa na Omega.
Baba mzuri.
Alfa na Omega.
Hakuna aliye kama wewe.
Alfa na Omega.
Nikulinganisha na nani Baba? Nikufananisha na nani Lerwa? Wastahili sifa heshima.
Alfa na Omega.
Hakuna aliye kama wewe.
Alfa na Omega wewe.
Baba Kiana.
Alfa na Omega.
Tu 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 tu.
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Yesu kuya kuya.
Kuya.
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 Kuya Baba ponya.
Kuya.
Kuya Baba fungua.
Kuya.
Kuya Baba bariki.
Kuya.
Kuya kuya kuya.
Kuya.
Yesu vene vene.
Vene.
Haleluya haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bibi bibi.
Tolele.
Olele.
Bibi.
Olele.
Bibi.
Olele.
Bibi.
Olele.
Bibi.
Olele.
Bibi.
Olele.
Bibi.
Olele.
Utabakia.
Hapana.
Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia. Twende.
Utabakia.
Sitabakia.
Bukavu. Utabakia, utabakia, utabakia.
Sitabakia.
Buze. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amane baba turibo.
Baba tulimo.
Tulemane baba turibo.
Baba tulimo.
Ya ya ya.
Ya.
Ya ya.
Ya.
Ya ya.
Ya.
Abana rimana.
Imana.
Abana imana.
Imana.
Abana imana.
Imana. Ay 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 ay.
Funguliwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tena haleluya.
Ya.
Weka mkono wa kuume. Sema Bwana Yesu, tangu leo napokea ushindi.
Bwana Yesu, tangu leo napokea ushindi.
Tangu leo roho ya mikosi, misingi ya kijamaa, roho ya blockage, vifungo vyote, ikiwa uchawi ya kijamaa, ya majirani, ya kulogota, inafunguliwa katika Funguliwa.
Tangu leo roho ya mikosi, misingi ya kijamaa, roho ya blockage, vifungo vyote, ikiwa uchawi ya kijamaa, ya majirani, ya kulogota, inafunguliwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu.
Funguliwa. Giza, makusudi ya wachawi, Rasete papa.
Neema yako itembee Bwana.
Ratepeke papa.
Uwezo wako Bwana ufanye kazi.
Tunakemea kila uwezo, kila makusudi.
Nguvu zako zitembee katika mkutano wote.
Tangu leo mikosi kuachilie, balaa ikuachilie,
Achilia neema
Kwa jina la Yesu.
na mashambulizi,
yako katikati ya watu wako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
roho ya blokashe,
Kwa
Achilia nguvu
roho ya
jina la Yesu.
zako,
magonjwa, roho ya
Kwa jina la Yesu.
uwepo wako Bwana,
mashambulizi
Kwa jina la Yesu.
neema yako
katika
Kwa jina la Yesu
Bwana,
jina.
Kristo.
jina la Yesu Kristo.
Lando korapo.
Asante Bwana kwenda kunyosha mkono wako juu ya watu wako kwa siku ine hizi. Tuko hapa kukutangaza wewe, tangaza ukubwa wako, kutangaza wema wako. Acha waende ishi mafanikio, waishi matokeo, umoja ndani ya nyumba zao. Haribu kila mpango ya giza iliyojipanga kwa mwaka huu, kwa 2005, kwa 2006, kwa 2007.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho ya mauti tunaifunga katika jina.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya kulunguza manyumba tunaikemea katika jina.
Jina la Yesu Kristo.
Roho za kuwaleve tunazikemea katika nchi yetu, tunaitia mikononi mwako.
Jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, Mfalme, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
Roho wako aende tupa salama, aende tupa amani. Mwaka hii twende tuimalize, na njia za Uvira zinafunguliwa, njia za Misisi, njia za kuenda Mwenga, mahali pote tunafungua katika jina. Tunaombea mavyo kuanza kudema tena pale Kavumu. Roho kwa fanya hii kazi, neema yako ijionyesha juu ya watoto wako na kuonyesha maombi yetu ya kwamba hapa kwa hii tarehe ulileta mabadiliko kwa maisha ya kiroho na kwa maisha ya kimwili.
kwa jina la Yesu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, baraka, ushindi na matukio ya mkutano wendo ione na uwe na ushuhuda kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yes.
Amen.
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 Yesu ni nani? Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
ukatae usipokataa.